Majina naitwa Ramadhani Abdallah Isa. Mimi naishi Kahama, lakini familia yangu ipo Geita. Ndugu hawakususa, ni namna walivyopokea taarifa. Mazungumzo yale yaliyopokelewa ilionekana kama wamesusa, kwani taarifa tulizokuwa tukizipata huku ilikuwa sio kamili. Tulikuwa kila tukipiga simu, maelezo tuliopewa tulikuwa tunaambiwa tuko polisi, tunahojiwa hivyo. Kwa mwisho wa siku ndio uliona kama imetokea watu wana jazba. Halafu familia moja ilitaka izike huku. Nadhani ni changamoto ya usafiri na nini sijui. Lakini wao walitaka wote wazikwe huku, yani marehemu wetu na wakwao pia. Walitaka wote wazikwe huku, lakini sisi hatukutaka azikwe huku kwa sababu huku yupo kama yeye kama yeye, yani huku wapo wawili tu, yeye na mdogo huyu Jamila na mdogo wake basi, na wamezaliwa hivyo hivyo wawili basi. Kwa tulitaka arudi nyumbani, na ndo taratibu zetu pia. Mtu akifa popote sisi tunazika Geita, tunafuata tunazika Geita. Kwa hiyo kwa mazingira yale sisi tulitaka ahusike, yani mwajili wake, maana mwajili si yupo. Ehe. Kwa haikuwa na shida. Baada ya mwajili kuelewa hilo, ndo kama umeona utata hamna, tumeona hawana shida, tumemaliza.
Kwa kweli najisikia vizuri kutokana na jana hali ilivyokuwa, hali ya jana na leo naona kuna utofauti kidogo. Hata nyie nadhani mnaona kama leo nina nuru kidogo. Baba alivyofika kwa kweli nimefurahi na mambo yameenda vizuri mpaka sasa. Ni taharuki tu ilitokea, walikuwa hawaelewi, wakipiga simu nawaambia bado nawajua, kwao walikuwa hawanielewi, wanasema muda wote unahojiwa huko polisi, tuelewe nini. Ndio nikaamua kusema basi mtu mmoja aje ili naye aungane pamoja na mimi. Ndio baba amekuja leo. Nimekuwa mpweke, nimebaki peke yangu na ndugu wengine. Mimi nawashukuru tu sana kwa kuniunga mkono kwa sababu sio jambo rahisi kwa kweli, kwa jinsi mimi nilivyo, na hili jambo lilikuwa zito zito sana kwa kweli, nilihisi hata kuchanganyikiwa. Kwa ndio maana hata nilivyokuwa nikipigiwa simu nikizungumza ili naonekana kama si kila jambo nililozungumza lilionekana baya. Lakini Mungu ndo anajua kwa kweli changamoto iliyonikuta ni kubwa.
Na sisi tumeweza kununua masanduku hayo, tumegharama zile za zile muhimu ambazo ni masanduku mawili ya huyu anayesafirishwa kwenda Geita pamoja na mtoto wa huyu mtumishi wetu. Kwa hiyo sisi na pamoja na rambirambi na shughuli zingine kama serikali inavyoagiza tutampatia mwenyewe, lakini tumewezesha hao wengine wanaokwenda Geita gharama kidogo, tutawapatia mafuta ili waweze kufika huko Geita.